Kwanza kabisa kabla sijaeleza hali ya utabibu ya kikosi, nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa ndugu yetu GSM pamoja na viongozi wa klabu kwa makusudi yao mazuri ya kuweza kutuwekea kambi katika eneo la AVIC Town. Kwa kweli mazingira ya AVIC Town naweza kusema kwamba ndio ambayo yamefanikisha mpaka sisi tukafikia hatua hiyo ya mafanikio. Nikimaanisha kwamba mazingira ya hapa ni mazuri sana, nikichukulia hali ya hewa, hali ya vyumba, hali ya vyakula, hali ya vinywaji pamoja na hali ya uwanja. Ni mambo ambayo kwa kweli kwa kiasi cha 100% kinatupa uwezekano wa kufanya vizuri sana katika mashindano yetu. Labda tu kwa upande wa kikosi ni kwamba sasa hivi tunaendelea vizuri, japo tuna majeruhi kiasi ambayo walisababishwa na kugongana uwanjani. Kwa mfano, labda nianze tu na yale majeruhi ya muda mrefu. Tuna majeruhi ya Mapinduzi Balama. Haya sasa hivi siwezi kuyasemea sana kwa sababu yameshatoka hatua yetu, yako kwenye hatua ya kibingwa zaidi. Kwa hiyo unaposema hatua ya kibingwa zaidi, ina maana kuna action ambayo itachukuliwa kwa ngazi ya kibingwa zaidi. Ila tu tuna wachezaji kama vile Adeyuni, halafu kabla hapo tulikuwa na Mukoko ambaye alipata madhara wakati wa mazoezi. Tunaye boxer ambaye ana malaria pamoja na Mahadhi ambaye kidogo anaumwa malaria, na kapteni wa timu yetu Lamine Moro naye anauguza majeraha ya goti ambaye aliumia wakati wa mechi iliyopita. Lakini wako vizuri, wanaendelea vizuri, ila tu tuliona kwamba tuwapumzishe wasiendelee kufanya mazoezi wasije wakajitonesha zaidi. Lakini kwa sasa hivi hali zao ni nzuri na zinaridhisha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba imeshatoka kwenye hatua yetu, iko kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo labda tusubiri tu ni nini ambacho kinaweza kutokea, ila tu tuelewe kwamba sasa hivi iko kwenye ngazi ya kibingwa. Yeye kitaalamu kuna hali tunaita sprain ya collateral medial ligaments. Ni kana zake za ndani ndio ambazo zimepata hitilafu. Ni hitilafu ndogo ambayo baada ya vipimo imeturidhisha kwamba ni hitilafu ndogo ambayo sisi tunaimudu, na naweza kusema kwa 90% imeshaanza kupungua. Hata muda huu physio yuko uwanjani na yeye anafanya mazoezi madogo madogo baada ya kuona kwamba amepona. Sasa tuliona tu tujiridhishe afanye mazoezi ya peke yake ili hata kesho akiingia tutakuwa tumeshajiridhisha baada ya kufanya na physio ambayo tunaye. Kwa kweli mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kugusana, wanasema it's a contact game. Kwa hiyo watu wanapocheza lazima watagusana. Kwa hiyo hawa katika kucheza kuna ambao wameguswa na wenzao. Kwa mfano kati ya hao sita labda kuna wawili ambao wanaugua malaria ambaye ni boxer pamoja na Mahadhi. Lakini hao wengine kwa mfano Mukoko, Adeyuni pamoja na huyo Lamine ni matatizo ya kawaida ambayo tumeona tuwapumzishe. Wanaendelea vizuri, lakini tuliona tuwapumzishe ili baadaye wasije wakaongeza madhara zaidi. Kwa hiyo hawako kwenye hali ambayo wako serious, wako tu kwenye hali ya kawaida ambayo sisi tunaimudu, na tuliona tuwapumzishe wasicheze mechi ya jana na wasiendelee kufanya mazoezi. Kwa hiyo hawako kwenye maumivu ya kutisha. Sasa mara nyingi mambo yanatokea uwanjani kama nilivyosema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kugusana. Kwa hiyo inaweza itokee wengine wakagusana au wakagongana ikatokea shida. Lakini cha msingi tu ni kuomba kwamba hawa ambao tunao majeruhi tuombee kwa Mungu apone haraka na asitokee majeruhi mengine. Kwa hiyo kiasi cha kusema kwamba je, kuna hatihati ya kukosa wengine, hiyo hatuwezi kuisema kwa sababu inategemea itakavyokuwa, kwa sababu hata hawa kama nilivyokuambia hatukutegemea kwamba wataumia. Hii maana yake ni kwanza ni kuongeza utimamu wa misuli pamoja na utimamu wa njia ya hewa. Kwa sababu unapofanya swimming pool pale unatumia mikono, unatumia kifua, unatumia miguu. Kwa hiyo ile inaongeza utimamu wa misuli mwilini pamoja na utimamu wa njia ya mfumo wa hewa. Alafu pia inaondoa kama kuna sehemu ambayo labda kwenye joints imekangamala, kadri unavyofanya mle unailegeza.
Kwa hiyo ni mazoezi ambayo mara nyingi yanafaa sana baada ya mchezaji kutoka kwenye mchezo au kwenye mazoezi magumu. Naambia kwamba wasiwe na wasiwasi, waendelee kutuamini. Sisi tuko na kikosi na tunaendelea vizuri, na pia uongozi tuko pamoja nao, kwa sababu mahitaji yote ambayo tunahitaji hasa kwa ajili ya tiba ya wachezaji tunayapata kwa wakati na tunayapata kwa kiasi ambacho tunakihitaji.